Simba kuvuka. Hapa la muhimu ni Simba kuvuka, sio kufungwa. Unaweza Simba kula kafungwa hata goli 4 3, lakini akaja akavuka. La msingi Simba kufanya nini?
Kuvuka.
Kuvuka. Na mimi nakwambia Simba anavuka. Bado hujanielewa.
Unasemaje mchungaji?
Bado hujanielewa bado. Simba anavuka. Na asipovuka utanijua kunifuata hapa.
Hebu kigezo gani kwanza cha kwanza ambacho unaona Simba anaweza akavuka?
Mimi naona na mimi kitu nikikiona lazima kiwe. Simba anaenda nusu fainali ndani ya Benjamin Mkapa. Sikiza maneno yangu mimi. Mimi sijawahi kusema maneno yakaenda vibaya. Simba anavuka. Hapo nimeshangaa eti kuna mashabiki wa Simba eti wamekata tamaa. Mimi nimeshangaa kweli kweli. Hey, kama watu wanakata tamaa vile na wakata tamaa basi kwa kila kitu. Unakata tamaa kwa goli mbili Simba Dar es Salaam. Nimeshangaa kabisa. Simba niliiona ikienda nusu fainali, nakwambia Simba anavuka kwenda nusu fainali. Wanaokata tamaa tunataka tuwahesabu akina nani au tuwajue. Kuna wana Simba washakata tamaa. Jumatano jioni saa 3 usiku. Kuna watu mimi natafuta watu wawili tu, watu mashuhuri tu ambao wamekata tamaa. Mimi ndio nitaonyesha kama mchungaji nikisema kitu kinakuwa. Simba anavuka.
Ulisema mtapata matokeo kule.
Mimi sikusema matokeo, nasema Simba atavuka. Issue hapa ni kuvuka, sio issue kufungana. Je, umevuka?
Mchungaji, mlima ni mkubwa, magoli mawili.
Tena Simba angeshinda goli, angefungwa goli moja, ningekwambia Simba anatoka. Au Simba angepata sare, ningekwambia Simba anatoka. Kwa sababu Simba anawajua wanavyojua kurelax. Lakini umeshajua kwamba kuna goli mbili. Yule akija kufungwa goli 5, goli 4 hapo sio kashangaa. Wewe kipindi kile unanikumbuka mechi na Horoya, nilikwambia hii. Mechi na Horoya. Kila mtu alikata tamaa. Akaja kala ngapi? Sikala wiki. Hawa utaonea huruma siku ya Jumatano. Na kuna package tumewaandalia. Tumeandalia package yao. Tena tunataka Yanga wapokee, wawapeleke kama walivyowapeleka Horoya. Package yao tumeandalia kama walivyowapeleka AS Vita. AC Vita, hakuna mechi imekuwa ngumu hapa Tanzania kama AS Vita na Simba. Simba alivuka. Hakuna mechi kwa ngumu hapa kama na wale jamaa wa Zambia. Hakuna mechi ngumu hapa, ilikuwa mechi hapa na Chikwele wa Zimbabwe. Hakuna mechi kwa ngumu hapa kama na Vipers. Simeelewa mpaka hapo. Hakuna mechi ngumu ilikuwa kama na Orlando. Hakuna mechi ngumu ilikuwa kama na Kaizer Chiefs. Hakuna mechi ilikuwa ngumu kama na Zamalek, lakini Simba alivuka.
Kwa maana kumaanisha kwamba katika Al Masry hapa kwa Mkapa anaweza akapigwa goli 4.
Sasa kama nilimfunga yule jamaa kutoka Algeria hapa goli 2 Dar es Salaam. Hapa hapa hakuna mechi ambayo sitaisahau ilikuwa ni ngumu kuliko zote. Mechi na Libya Tripoli. Simba alivuka. Hawa wepesi kule kwao tumewaemea hapa.
Haikuwa mtoano lakini ile.
Nasema tumewaemea hapa jamaa kwao. Na mbaya zaidi sisi wenyewe ndo tumeshindwa kufunga. Tumeshindwa kufunga sisi.
Sababu ya kushindwa kufunga nini?
Nakwambia hivi tumeshindwa kufunga sisi mechi ya kwetu.
Kwa
Kwa hiyo Dar es Salaam hiyo. We baada ya mechi utakuja kuniambia mpaka half time jamaa ameshakula chuma tatu.
Waarabu wale.
Mpaka half time utakuja kuniambia maneno yangu mimi.
Mchungaji, wale Waarabu wale.
Zimepungua sana mpaka half time 2. Alafu 2 utakuja kumalizia.
Wakati huo Waarabu wanafanya nini mnawafunga hivyo?
Kwani siku zote wanaofunguka 7 wanafanya nini?
Sio na mtaji wa magoli mawili.
Unalazimishwa ufunge.
Kwani sio na mtaji wa magoli mawili?
Nasema hivi, tena huo mtaji ndio utakuja kufifia pale. Na watachanganyikiwa baada ya half time kupatikana goli 2. Na wao watataka wakajibu, ndio akina Mpanzu kuja kuamaliza. Ninashangaa sana eti watu watu wana wasiwasi na Simba. Jumatano mtu mwenye wasiwasi na Simba mimi nataka nionane naye live. Huyu ambaye ana wasiwasi na Simba. Yeah. Nataka nionane kwa macho yangu hivi. Nimuulize, wewe unasema una wasiwasi, nipe sababu ya wasiwasi wako ni nini?
Lakini mchungaji, unafahamu kwamba wale wanaweza wakalala uwanjani.
Sasa nikwambie watu wa Yanga wanaojua mpira wanakuambia wala shatolewa. Kuna watu wa Yanga wanaojua Simba vizuri. Wanakuambia goli 2 wale washatolewa. Yeah. Kwa sababu Simba Sports Club hii ya mwaka huu na kitu ambacho tumekiona kule na kitu ambacho tutakutana kwenye taruru la moto. Kumbuka Afrika nzima wanajua Simba akicheza pale. Simba akicheza taifa ni Simba ingine kabisa. Simba akicheza taifa sio unayoiona kwenye ligi. Kwa hiyo mtu ambaye kama hajaelewa aje nimueleweshe. Simba anavuka. Nisikize maneno yangu mimi.
Lakini mchungaji, hebu tukumbushane kidogo. Mechi ya Yanga waliocheza ya kufuzu kwenda hatua makundi, yule pale namna alivyotolewa pale, nyie mliongea sana. Pengine hili kama ikitokea nyie mkafungwa, yani mkashindwa Kuwaondoa wale jamaa. Itakuwaje mchungaji?
Kwanza hii maneno yangu sisemagi hayo ya kusema kushindwa. Mimi kushindwa kwangu hakupo. Mimi siku zote ni kuwini tu. Swali la kushinda nitakuwa kama nyie. Eti nijitabirie eti natoka. Hii imekutokea wapi? Simba hatoki, Simba anavuka. Na mbaya zaidi wana Simba ambao kitu ambacho hawajajua. Safari tunavuka kwa kishindo. Sio kuvuka tu.
Maneno yanahifadhiwa.
Nasema hivi yaweke kwenye answer, Simba anavuka kwa kishindo mwaka huu. Sio mwaka huu, Jumatano tu hapo. Mtasema mchungaji alisema.
Tupe mbinu moja hapo mbona sasa hii inaweza kufanya
Tuna triki zetu nne hizo na siwezi kuzitaja hapa. Ambazo Yanga zinamshindaga triki nne. Hizo kipitia hizo lazima mtu afe pale. Hivi unaamini kwamba Yanga mpaka leo uwanja mkubwa, mlango mkubwa apite hata akiwa peke yao?
Kwa sababu gani?
Hata juzi hapo hii mechi ya juzi tukocheza, hata mlango mkubwa haendi. Hapiti.
Kwa nini nataka mtumie njia hiyo?
Hapiti. Uliza kwa nini hapiti? Na sisi tunashindwa kuelewa kwa nini hapiti mlango mkubwa. Yuko peke yake lakini anapita pembeni.
Au mnawafanyia ubaya ubwela?
Simba tunaingia nusu finali kwa kishindo. Mimi sisikize maneno yangu. Hayapoteagi maneno mimi nikishasema kitu. Mimi nishakwambia mwaka huu Simba anavuka.
Haukawii kupotea mchungaji.
Jumatano kwanza baada ya mechi. Baada ya mechi pale nje njoo. Unasema mchungaji ulisema haya maneno. Na mimi nataka niweke kama ushahidi. Ili watu wasio kusema Simba kavuka kwa bahati mbaya kwa nini? Naweka ushahidi. Kwamba Simba anavuka Jumatano, tukutane hapo saa 1 kamili. Unakuta utasema mchungaji alizungumza kweli.
Mchungaji, kwa hiyo tutarajie kuona mkiwajibu Yanga kuleta kombe hapo
Nisikize kwa makini. Narudia tena maneno yangu niliyozungumza. Mpaka Simba mpya unaiona imefika hapa. Hapa inafika, imefika hapa. Wachezaji wapya 14, kocha mpya. Umeelewa? Mpaka wamefika hapa, unajua wamefika fikaje? Nyinyi hamjui nyinyi. Sababu nyinyi hamfahamu chochote. Nyinyi hamjui chochote. Moto atakao kukutana nao yule ataenda kusimulia Misri. Kwanza kwa sababu tutakutana nusu finali na nani na tutakutana na Zamaleki.
kwenye finali.
Tutakutana na Zamaleki.
Hiyo na imani.
Nusu finali na Zamaleki, nusu finali na Zamaleki.
Mchungaji na imani.
Na hiyo tunaanzia hapo juu, hiyo tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa nyumbani. Angalia ilivyokuwa. Tumeanzia way. Tumekuja kuingilia huku. Kwa hiyo mechi na Zamaleki tunaanzia hapa. Tunaanzia hapa. Sikiza kwa makini. Alafu tunamalizia kwao. Kwa hiyo inarudia ile ile ya mwaka ule kwamba tulianzia hapa tukaenda kuwatoa kwao. Maji kama alipita sehemu miaka 60, hata mkijenga nyumba mvua ikinyesha kubwa anapita mle mle. Tembo kama njia yake ndio ile ile. Hata mfanyeje anakuja kupita pale pale tembo. Maana yake ni ipi? Sisi tunaenda kuwatolea kule kule Zamalek. Unajua watu kwamba hivyo hawanielewagi sijui mpaka waone. Alafu hii ya juzi imekuwa nzuri kwa sababu tumefunga goli mbili watu wamekata tamaa. Ndio Simba anachukua ujiko pale. Kwa hiyo watu Yanga wanakuambia baba Simba kwa Benjamin Mkapa atokagi bwana. Anakuambia Simba Benjamin Mkapa ule uwanja kama suka ufanyeje? Watu wa Yanga wanakuambia hivyo. Baada ya siku ile kutafuta goli hili wakalishinda wakasema ingekuwa Simba. Simba goli mbili taifa. Anataka aende nusu goli mbili. Ah wewe. Kaizer Chiefs walitufunga goli 4. Dar es Salaam tukapata goli hizi 3. Kama unakumbuka miaka ile. Sasa leo hii goli mbili, mbili. Dakika 8 tu 10 tuna goli.
Hamtatolewa tena kwa kanuni kama mnavyotolewa kwa kanuni.
Bado hujanielewa. Dakika 8 na 9 tuna goli sisi. Hey, kama sasa half time goli lingine wamechanganyikiwa. Wanaingia kwenye vyumba. Sikiza kwa makini. Lazima waingie kwenye vyumba, wakitoka siku cha pili tunapiga zingine tena kama mbili.
Wakiingia kwenye vyumba
Sio wanabadilisha nguo vyumbani, wanabadilisha nje.
kuna nini?
Si lazima waingie vyumbani, nasema baada ya kipindi cha pili, cha kwanza kimeisha, cha pili, sio wataingia vyumbani, sio watatoka. Kwa hiyo itakuwa kipindi cha pili tunapiga zingine mbili. Jamaa mmoja anasema 7, nikamwambia 7, akasema yani nikamwambia ni 4. Mimi nimeona 4.
Na nne.
4 wananing'inizwa wale Waarabu.
Kwa hiyo mchungaji unamaanisha kutakwenda kutokea muujiza.
Kwa hiyo ninachozungumza hapa sio ni muujiza.
Sasa muujiza si mpaka utokee mchungaji.
Muujiza unatokea sasa. Mimi nitafunga bure rafiki yangu.
Ina maana hamtatumia uwezo wenu, mtatumia muujiza.
Mimi tokea jana nimefunga kwa ajili ya Simba. Nasema hivi, muujiza ni moja ya nyenzo za ushindi. Wewe huoni kule sisi tumecheza vizuri wametufunga wao. Si muujiza ule?
Kwa hiyo mchungaji, kwenye mpira kuna mambo ya miujiza.
Mpaka kesho utaendelea kuwepo. Yaani kama Ronaldo alipata kifafa na Ufaransa akachukua kombe la dunia, kifafa. Hajawahi kuumwa kifafa kama. Kwa hiyo bwana, sisi mechi hiyo afe kipa, afe sijui nani, Simba anatakiwa atuvuke. Hii mechi tumezamiria kwa nguvu zote.
Kwa hiyo tutarajie kuona vitu vya ajabu vitakavyotokea pale uwanjani.
Mpira mtaona mpira mkubwa mno na watu watafungwa, mtaamini. Mechi hiyo hapo ya. Sasa mimi namtaka mtu ambaye amekata tamaa aje aonaye na mimi. Yaani mtu kakata tamaa aje aonaye na mimi.
Nimpe sababu kwa nini Simba anavuka. Si saa moja tu, kwani mechi saa 10? Saa 10. Saa moja tu uje kuniambia hapa sasa mchungaji ulisema. Watu wanaenda wanaenda hivyo wanarudi. Wanaenda hivyo wanarudi, tumeenda nusu finali. Mwaka huu mbona raha?
Tusimalize maneno bwana.
Kwa hiyo kwa ujumla ndugu yangu, mimi na kwa kumalizia, nikwambie sasa kwa kumalizia. Na watafuta watu waliokata tamaa. Yaani wewe ukisikia mtu amekata tamaa mwambie hivi mchungaji anakuita. Mtu aliyekata tamaa.
Wamekusikia.
Na wana Simba yote kokote alipo. Narudia tena. Jumatano vaa nguo yako ya ushindi. Vaa nguo yako ya nini? Ya ushindi. Mimi sijawahi kusema nikapoteza.
Hawapotezi mchungaji.
Vaa ya nguo ya ushindi, wana Simba yoyote kokote alipo asio na wasiwasi. Tunavuka tunaenda nusu finali. Anayebisha aje kwa mchungaji.
Pengine mpaka hapa watu washapoteza baadhi ya watu waliokuwa na kuamini kwa sababu umetabiri na haijatokea.
Bado hujanielewa. Hii issue ni tabiri kuvuka. Yaani hii ni mtoano, anatakiwa mtu avuke. Si unaelewa mpaka hapo? Najua wewe ni Yanga, lakini ndio hivyo tunavuka. Sasa utafanyeje?
Mchungaji bwana.
Roho itakuuma kweli, lakini ndio hivyo.
Mimi Yanga umenijuaje kwa
Mimi nakufahamu toka siku nyingi, nakufahamu. Nakujua wewe unataka tusivuke, lakini Mungu ni mwaminifu, tutavuka safari hii.
Bwana nikushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.